Naamini players wetu wameona reaction zenu, players wetu, benchi la ufundi wameona how mmereact. Hata wakiwa na siku mbaya kazini, bado mko nyuma yao.
Ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumzia baada ya kupoteza mbele ya mnyama Simba siku ya jana ambapo walipigwa goli 2-0, magoli ya Henock Inonga Baka Varane pamoja na Kibu Dennis Prosper akimalizia msumari mkali mzito wa moto ambao ulikwenda kufifisha ndoto na matumaini ya Young Africans. Ali Shabani Kamwe ameendelea kusema hivi: tukiwa na unbeaten 49 tukapoteza dhidi ya EF, tena ikiwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo, ilituumiza. Lakini nini kilifata baada ya pale? Tulishinda mechi 13 za ligi mfululizo, tukafuzu robo final ya kafu. Kabla sijaendelea na hichi ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe, nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli ya Mtika Sports, karibu sana. Subscribe kwa kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele iliyoandikwa all ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Ali Shabani Kamwe ameendelea kusema hivi: kama haitoshi tukafuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Unafikiri hayo yote yalitokea kwa bahati mbaya? Si kweli, kuna siri nyuma yake, ni kutokupoteza focus. Focus yetu ni nini msimu huu? Kubeba makombe. Kila mwana Yanga anataka kuiona timu yake ikibeba kombe la ligi, kombe la shirikisho, Azam na ubingwa wa Afrika. Tunaimaliza April, mwezi unaofuata inshallah utakuwa mwezi wa mapigano makubwa katika kutimiza malengo yetu. Vyakula vyote vizuri viko juu ya meza yetu, tutulie na tushikamane wananchi. Kupoteza pambano sio kupoteza vita. Jana tumepoteza pointi 3, hatujapoteza malengo yetu ya ubingwa msimu huu. Ni ushindi wa Kolo na ufananisha na ushindi wa mke wa Hakimi. Ameshinda kesi lakini mgao nchi. Hivyo Kolo yoyote akikupigia kelele leo mwambie huna tofauti na mke wa Hakimi. Bla bla nyingi, lakini wako pale pale. Yanga tupo top of the table na tutakwenda kumaliza mechi 4 za mwisho kwa nguvu kubwa zaidi inshallah. Kituo kinachofuata tunakwenda Nigeria. Mnawajua wachezaji wetu, hii itakuwa mechi kubwa kwao kupambana kuhakikisha tunashinda mchezo huo na kuwapeleka wananchi nusu fainali. Alisema hivyo Ali Shabani Kamwe. Lakini miongoni mwa stori kubwa ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii ni pamoja na Profesa Nasruddin Mohamed Nabi, ambapo alizungumza siku ya jana baada ya mchezo kumalizika akionekana kupaniki kuliko isivyo kawaida baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari juu ya kwa nini amekuwa akikubali kupigwa na Master Roberto Oliveira Robertinho. Mara nyingi akapaniki akasema mimi sijui cha Robertinho wala Mourinho wala nini, lakini nachotaka ni kufahamu kwamba kocha mwamuzi wa mchezo awe na hofu ya Mungu. Ikumbuke Jones Rukia alisaidizana pamoja na Janet Balama pamoja na waamuzi wengine katika mchezo huo, ambapo Yanga alipoteza kwa dakika 30 tu za mwanzo za mchezo huo akiwa ameshapoteza mabao 2-0. Nasreddine Mohamed Nabi, miongoni mwa vitu alivyovizungumza ni kwamba kona ambayo ilizaa goli la kwanza iliyopigwa ambapo Shomari Salum Kapombe alipiga krosi safi ambayo ilitua kichwani mwa Henock Inonga Baka Varane na kuandika goli la kwanza kunako dakika ya pili. Ilikuwa sio kona halali kwa sababu ule mpira anaonekana aliugusa mchezaji wa Simba na sio Joyce Lomalisa. Jambo hili likamfanya meneja wa wachezaji wa Young Africans na mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi Media George Jobu kuzungumza na kusema kwamba Yanga wana uzembe fulani fulani hivi katika kuzuia mipira pindi wanapokuwa wanacheza uwanjani. Amesema hivi, Yanga walikuwa na nafasi ya kuzuia kona. Haya ni matatizo ya Yanga kwa muda mrefu, kwa timu kubwa kuendelea kufungwa mabao mengi ya mpira ya kutenga ni aibu kubwa sana. Amemaliza hivyo George Jobu ni akizungumzia namna ambavyo timu ya Yanga ilipoteza. Lakini meneja wa digitali wa upande wa Young Africans Priva Abiud Shayo, ama kwa jina la Kibrazili unamuita Privadinho, yeye amesema huu ni ubingwa wao msimu huu. Wananchi, ndege akimnyea mwanadamu hajamlenga, ni bahati mbaya, daima mbele nyuma mwiko. Kisha akaendelea kusema kwamba timu kubwa hushangilia mataji, lakini timu ndogo hushangilia magoli. Ni maneno yao wakina Priva Abiud Shayo, Ali Shabani Kamwe pamoja na huyu George Job ambaye amesema kabisa kwamba kilichowaponza Yanga ni poor marking ya goli la kwanza ambalo lilionekana kuja kuwatoa mchezoni mwa kipindi hicho ambacho walipoteza kwa jumla ya bao 2-0 mbele ya Simba Sport Club. Ikumbuke Simba na Yanga walikuwa wamecheza michezo 8 chini ya kocha Oliveira Robertinho kwa upande wa Yanga, Yanga ikipata ushindi takriban mara 4, lakini Simba ikiambulia ushindi mara moja, na ambao ulikuwa ni ngao ya jamii, ulikuwa ni Azam Sports Federation Cup uliofanyika kule mkoani Kigoma, goli pekee likifungwa na Tadeo Lwanga, ambapo kutoka hapo Yanga iliendelea kuwanyanyasa Simba, kuwanyanyasa Simba, kuwanyanyasa Simba na hadi siku ya jana walipokuja kufuta uteja. Na ikumbukwe kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo wa mwisho ambapo Simba alimfunga Yanga ulikuwa ni mchezo wa msimu wa mwaka 2018 2019, wakati huo Yanga ikiwa chini ya kocha Papa Mwinyi Zahera. Simba iliwafunga Young Africans goli pekee la Meddie Kagere akipokea krosi safi akatumbukiza mpira golini. Kama utakumbuka, wakati huo golikipa alikuwa ni Ramadhani Kabwili. Kutoka hapo Simba iliendelea kusota na kusota na kusota, lakini baadaye basi mambo ya mpira hayo hayatabiriki bana, usibeti, utakuja uumie, utakuja upigwe kitu kizito. Simba basi akapoteza akapoteza, lakini hapa amekuja kuonyesha tena ufalme wake. Nikusihi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Nikusihi, hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa hizo.